Ni kutokea Tabata Shule jijini Dar es Salaam ambapo mamia ya watu wamejitokeza kushuhudia fainali ya AFCON ambapo inahusisha vijana wenye umri wa chini ya miaka 17, ambapo Serengeti Boys walikuwa pale nchini Morocco wakikipiga dhidi ya Senegali.
Tumefuzu kwenda kombe la dunia mwaka.
Mchezo umemalizika kwa mikwaju ya penati na Serengeti Boys wameweza kupoteza mchezo amini fainali hii na bingwa amebuka Senegali. Na hivi ndivyo mashabiki wamezungumza mara baada ya vijana Serengeti Boys kupoteza ubingwa huu wa AFCON 2026. Kwanza ndugu yangu, pole yetu sote, naona umekaa umechoka sana ndugu yangu.
Nafikiri mpira wakati unaanza nilijua kwamba mechi tushaimaliza kipindi cha kwanza, tulikuwa tunamaliza mechi, lakini baada ya kumaliza kipindi cha kwanza mwalimu wa Senegali alifanikiwa kile kitu ambacho ameagiza vijana wake. Nafikiri kipindi cha kwanza tungekuwa makini zaidi, basi mechi ingekuwa tunamaliza kipindi cha kwanza. Vijana walicheza vizuri sana, kila maeneo walikuwa wako vizuri, kwenye eneo la defense, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, wachezaji walikuwa vizuri sana. Yote kwa yote, mimi kama mzee wa kujichora naweza kusema labda siwezi kuwalaumu wachezaji, wamefanya kazi kubwa sana. Kufikia nafasi ya kufikia fainali hakuna aliyetegemea na hiki hao wote wanaona wameenda kule jana kwenye nini kwenda kusupport wale vijana, hakuna aliyekuwa anategemea na hakuna aliyekuwa anawaza kwamba sisi tutafikia pale tulipofikia. Mimi niwapongeze tu vijana na mwalimu, wamefanya kazi kubwa sana. Siwezi kuwapongeza wale ambao wameenda leo kwenda kuangalia wale vijana. Nawapongeza mwalimu ambao ametoka na wale vijana kuanzia mwanzo mpaka wanafika fainali. Wamefanya kazi kubwa sana, nawapongeze vijana. Na nimuombe rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa vijana wawaangalie kwa jicho la tatu. Wakiwatunza manake tutapata matunda mazuri sana kupitia vipaji vyao. Tumeona vijana wengi wana vipaji vikubwa sana, wamefanya kazi mzuri sana. Kwenye maeneo ya eneo la kiungo kulikuwa na kijana mmoja anaitwa kama sijakosea anaitwa sijui nani vile, elewa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nasema kwamba wamefanya kazi kubwa sana. Yeah.
Okay. Kuna mtu kaniambia umetoka mbali kuja kushuhudia game hapa Tabata, ni Gongo la Mboto.
Natokea Ukonga Mombasa. Mimi naitwa mzee wa kujichora. Nafikiri ni mshabiki wa Simba ambao najichora mwili mzima. Leo nimekuja hivi kwa sababu mechi iko mbali sana, nikafikiria kujichora, nikawa nimechelewa muda, nikaona ni bora nijichore kichwani. Kwa hiyo mimi natokea Ukonga Mombasa, ndio maskani yangu, ndio nyumbani kwangu. Nimekuja zangu hapa Tabata kuja kushuhudia kwenye big screen. Ilipo Taifa Stars mimi nipo na ilipo Simba Sports mimi nipo. Kwa hiyo mimi ni mshabiki ambao naipenda nchi yangu, alafu pia naipenda timu yangu, klabu yangu. Hiyo haiwezi kupingika. Kwa hiyo lazima ni support kivyovyote vile. Kama ningekuwa na uwezo wa kufanya vitu vingine basi ningefanya vitu vingine zaidi. Ila mimi niwaambie tu kwamba hao wachezaji wa timu hii ya vijana nini Serengeti Boys, ukiwaangalia kwa namna kwa jicho la tatu unaweza kuona hawa ni bora zaidi hata wale wachezaji wa Taifa Stars. Lakini je, tunaweza kuwatunza haya matunda? Tunaweza kuyatunza? Tutayatunzaje sasa haya matunda? Vijana wote wamefanya kazi kubwa sana, wana vipaji vikubwa sana. Je, tutayatunza haya matunda ipasavyo ili waweze kutusaidia mbele? Hapo ndo kuna swali la kujiuliza, na kuna wakati ndo kuna kitu kigumu sana kwa sisi kwa mpira wetu wa Tanzania.
Mimi nipende kutoa shukrani kwa vijana wetu Serengeti Boys, wameweza kutupa matumaini, lakini pia tuipongeze serikali, mkuu wetu wa wilaya. Hatukuwahi kuangalia michezo kama hii mikubwa kwenye viwanja vya wazi kama hivi. Tuiombe serikali yetu, tuisapoti timu yetu, vijana wetu waendelee kutunzwa na kulindwa, itakuja kuwa timu nzuri kama walichoweza kwenda kukifanya. Kwa timu kama Senegal, sisi ndio tuna bahati. Sisi kwetu tunatakiwa tusherekee ushindi. Wenzetu wamewekeza, wametangulia kwa muda mrefu kwenye kuwekeza vijana under 17. Sisi ndo tumeanza tangu mwaka 2022. Basi nafikiri pia imekuwa ni funzo kwa akademiki zingine kuweza kuibua vijana wengine mapema hapa kabla hatujafika katika AFCON inayokuja.
Nafasi kuwashukuru wananchi wote ambao wamejitokeza kuja hapa, niwapongeze na kuwashukuru Watanzania wote waliokuwa wanaangalia kupitia kwenye runinga zao mbalimbali, lakini wale wengine ambao hawakufanikiwa kuangalia kwenye runinga au kwenye kwenda huko, lakini walikuwa wanapitia simu zao kuangalia matokeo mbalimbali. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru sana Watanzania, lakini tuna kipekee tunamshukuru Mungu wetu, ametubeba kutoka mbali tulipokuwepo, tulipoanza, ametufikisha kwenye fainali. Hivyo tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yule wa kwanza anachukua medali na wewe wa pili unachukua medali. Anayekupa medali ni yule yule, anayekuvisha medali ni yule yule. Lakini pia mmeona kiatu cha dhahabu tumechukua si wa Tanzania. Hivyo hatuwezi kusema kwamba tumefeli, tumefaulu, tumefanya vizuri. Tuna wajibu sana wa kujipongeza. Mimi nakumbuka wakati tunasoma, mwenzako akipata 98, wewe ukipata 96 unasikitika, lakini wote mmegonga A. Mkienda kusomwa kule juu mnajikuta wote mnaning'inia juu.
Wao wananing'inia juu na sisi tunaning'inia juu. World Cup tutakutana huko ndio tutakutana Qatar, ndio tutazungumza vizuri sisi na wao. Hivi saa hizi mawazo ya huku yameshapita, tunamshukuru Mungu. Saa hizi tunaganga yajayo kuwapokea, lakini pia kumuomba Mwenyezi Mungu huko Qatar tutaelewana vizuri. Katika nchi ambazo zinatoka Afrika, sisi tutawaambia wenzetu kwamba na sisi tuko vizuri. Tulichofanya hapa AFCON, twende kufanya World Cup.